Basi baada ya homilia ya Mhashamu Baba Askofu, watasimama nao watahojiwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu juu ya nia yao ya kufanyika kuwa mapadre. Nitamwomba makamu mkuu wa shirika la Consolata, naye atasimama hapa kwa ajili ya kushuhudia haya.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Hivyo basi na wahoji na itoke kweli moyoni. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu na wakuu wenu wa mashirika katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa na kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo Kuhani Mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Tapiga magoti kwa ajili ya kuahidi utii.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimize. Je, waahidi kumpa askofu jimbo na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimize.